Lakini nafikiri pia ni kuweza katika kusaidia katika jitihada na shughuli zingine za uokoaji. Tuna mitungi ya gesi hii inafika. Tuna hapa akizungumza mfanyabiashara Azim Dewji akiwa anajaribu kueleza kile ambacho amekiona kama mfanyabiashara, kile ambacho pia wanaendelea kukitekeleza au kukifanya kutoka hapa Kariakoo. Na naam, taasisi ya sekta binafsi nchini TPSF imetoa salamu zake za pole ikisema kwamba mwenyekiti wa bodi na management ya taasisi ya sekta binafsi Tanzania TPSF inatoa pole kwa wafanyabiashara na waathirika wa ajali ya kuporomoka kwa jengo eneo la Kariakoo, Dar es Salaam. Tayari tumeshawasiliana na jumuiya ya Kariakoo na jumuiya ya wafanyabiashara jumuiya ya wafanyabiashara kwani wamekuwa mstari wa mbele kuweka nguvu katika zoezi la uokoaji pale tu wenzao walipopata majanga haya. Pia tunaendelea kutoa shukrani kwa serikali na jumuiya za wafanyabiashara mbalimbali zilizojitokeza kutoa msaada mbalimbali wa uokoaji, chakula, madawa, mawasiliano na kadhalika. Tutaendelea kuhakikisha wafanyabiashara walioathirika wanaweza kurudi kwenye shughuli zao za biashara kwa haraka iwezekanavyo. Poleni sana kwa wahanga na familia zilizopoteza ndugu zao. Mungu alaze roho za marehemu mahala pema peponi. Hii ni Tanzania Private Sector Foundation, taasisi ya sekta binafsi nchini, wakiwa walitoa salamu za pole hizi kwenda kwa waathirika na majeruhi waliopata changamoto kwenye janga hili ambalo limeikumba kitovu hiki cha biashara kwa jumuiya za Afrika Mashariki. Naona vifaa vingine vinaendelea kuingizwa. Hivi ni vifaa kwa ajili ya shughuli za uokoaji. Naona maboti, tunaona mifuko hii kwa ajili ya kuendelea kufanya na kurahisisha shughuli hizi za uokoaji kutoka hapa. Kwa muda kidogo ni kama hatujaona magari yale ya kutoa wagonjwa yakipita, bila shaka yanaendelea kufanya taratibu zake, huku zoezi likiwa linaendelea kukamilisha ili waweze kutoa wagonjwa ambao wanakuwa wamepatikana au ambao ni waathirika, aidha watakuwa wameumia au watakuwa na hali yoyote ile ambayo itakuwa nayo. Hilo ndilo ambalo linaendelea kufanyika kutoka hapa Kariakoo, mtaa wa Kongo pamoja na Mchikichini.